Pride.
Yes, labda tuanze. Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Ezekiel Sumare, ni mkazi wa wilaya Ngorongoro, tarafa ya Loliondo. Mbele yenu ni vijana kutoka jamii ya kifugaji ya Wamaasai wilaya Ngorongoro, tarafa zote, tarafa ya Loliondo, tarafa ya Ngorongoro na tarafa ya Sale. Tumekuja mbele yenu kuzungumza na umma ya Watanzania na dunia kwa ujumla juu ya yanayotukia katika ardhi yetu ya kifugaji kule Ngorongoro. Taarifa hii fupi niliyoishika ni taarifa ya wananchi wa Loliondo kwa umma kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na maamuzi ya mahakama, ambapo naweza nikawapitisha kidogo utangulizi juu ya wilaya hii ya kwetu pendwa, haswa tarafa ya Loliondo. Taarifa hii kwa umma inakuja kufuatia ukiukwaji wa haki za binadamu, utawala wa sheria na dharau dhidi ya maamuzi ya mahakama unaofanywa na viongozi na watumishi wa serikali, ambapo wanapaswa kutii, kulinda na kuheshimu amri hii ya mahakama. Ili kuelewa kiini cha taarifa yetu, ni muhimu kufahamu chimbuko la tatizo kama ifuatavyo. Kwa karne nyingi kabla ya ujio wa ukoloni, jamii ya Wamaasai na Batemi wamekuwa wakiishi katika tarafa ya Loliondo na Sale katika wilaya ya Ngorongoro. Uanzishwaji wa mapori tengevu na uanzishwaji wa vijiji katika tarafa ya Loliondo na Sale hazikuwahi kubugudhiwa shughuli za kibinadamu kufanyika. Mnamo mwaka 1992 eneo la Loliondo na Sale iligawiwa kwa kampuni ya uwindaji ya OBC, Otelo Business Company, kama kitalu cha uwindaji. Tangu kipindi hicho mpaka sasa kumekuwa na matumizi makubwa ya nguvu katika kuwaondoa wananchi katika maeneo yao. Mwaka 2009, 2013 na vile vile 2017 kulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu yanayohusisha ukiukwaji makubwa wa haki za binadamu katika tarafa ya Loliondo na Sale. Mwaka 2022 tumeshuhudia kwa mara nyingine ukiukwaji mkubwa wa matumizi ya nguvu zaidi katika kuwaondoa watu kwenye maeneo yao, kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 viongozi wanaowakilisha vijiji 14 vya Loliondo na kata 8 walikamatwa na kusafirishwa Arusha, ambapo walishikiliwa kwa muda wa takriban miezi 6 na baadaye kuachiwa baada ya ardhi kuchukuliwa. Kwa hiyo kukamatwa kwao ilikuwa ni kuhalalisha au kuipa urahisi uporuaji wa ardhi ile. Ndugu waandishi wa habari, kabla ya viongozi hao kukamatwa, vyombo vya ulinzi na usalama vilionekana katika maeneo mbalimbali ya Loliondo, japokuwa hakukuwa na tishio lolote la kiusalama. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 6, siku iliyofuata baada ya tarehe 9 mwaka huo huo 2022, vigingi vilianza kuwekwa katika kijiji cha Ololosokwan, ambapo ilipelekea wananchi kupigwa risasi na wengine kujeruhiwa. Siku zilizofuata vigingi viliwekwa kwenye vijiji vyote 14 vilivyoko katika eneo la kilomita za mraba 1502. Ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari na dunia kwa ujumla, mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 Mwaka huo huo wa 2022, Waziri wa Maliasili na Utalii alitangaza eneo la vijiji 14 lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502. 22 Waziri wa Maliasili na Utalii alitangaza eneo la vijiji 14 lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502 kuwa pori tengefu la Pololeti kupitia tangazo la serikali namba 421 la mwaka huo wa 2022. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huo huo 2022, wakazi watano wa Loliondo walipinga tangazo la waziri wa maliasili na utalii kuwa halikufuata utaratibu wa kisheria, ikiwepo kuwashirikisha wadau ambao ndio wahanga wakubwa wa tangazo husika. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tangazo juu ya tangazo la waziri wa maliasili na utalii na kulifanya eneo hilo kuwa pori la akiba la Pololeti. Hii ikumbukwe pia kuwa rais ametangaza eneo hilo kuwa pori la akiba wakati kesi ikiendelea mahakamani. Kwa maana hiyo, kesi ilifailiwa mahakamani tarehe 20 mwezi wa 7 na rais akalitangaza eneo kuipa ardhi kuwa pori la akiba mnamo tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi mmoja mbele. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha, wakati inatoa ridhaa ya kufungua kesi ya msingi kwa waleta maombi, ilitoa pia amri ya kusimamisha operesheni ya tangazo la Rais namba 604 la mwaka 2022 ya kubadili eneo kuwa pori la akiba hadi kesi ya msingi itakapofunguliwa na kusikilizwa. Ndugu waandishi wa habari, vile vile mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha ilitoa uamuzi juu ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii namba 421 la mwaka 2022. Kwa kuwa utaratibu wa kisheria haujafuatwa na waziri wakati anatoa eneo hilo la vijiji, tamko lake linakuwa batili ambavyo lingetakiwa kutenguliwa na mahakama. Hata hivyo, mahakama haikuweza kutengua tangazo hilo kwa kuwa limekoma pale eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori la akiba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pale Mheshimiwa Rais alipolitangaza, alipoipa ardhi eneo lile la pori tengefu ambalo lilianzisha Mheshimiwa Waziri, baada ya tangazo la Rais, maana yake kwa tafsiri zilizopo ambazo mahakama ametoa ni kwamba eneo lile limekoma pale pale na halikuwa na ardhi ile, bali lilikuwa tayari linatambulika kama pori la akiba kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitangaza. Kwa uamuzi huo wa mahakama ni kwamba mahakama baada sasa ya kusoma kesi na kuja kuona kwamba utaratibu haukufuatwa, kuna baadhi ya vitu ambazo au maamuzi ambayo mahakama iliweza kutoa ili ziweze kufuatwa. Kwanza, pori tengefu la Pololeti lenye kilomita za mraba 1502 limekoma tangu eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori tengefu. Kwa hivyo, kwa tafsiri jepesi ni kwamba eneo lile halikuwa tena na ardhi ile baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kutoka kwenye ardhi ya pori tengefu. Pili, kwa kuwa operesheni ya tangazo la Rais namba 604 la mwaka 2022 ilisimamishwa na Mahakama Kuu, basi hakuna kitu chochote kinachozuia wananchi kutumia maeneo yao yaliyokuwa wanatumia tangu awali kwenye shughuli zao za kibinadamu kama ilivyokuwa mwanzo kabla halijatwaliwa na mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, labda nimruhusu pia na mwenzangu kidogo awapitishe kuhusu sehemu nyingine inayofuata.
Jina naitwa Latajeo Sayori, ni mmoja pia wa waleta maombi, miongoni mwa wale vijana watano waleta maombi kwa niaba ya jamii kwenye kesi ya ardhi ya Loliondo, na mimi nitapitia kidogo matokeo baada ya maamuzi ya mahakama. Pamoja na hayo yote, wananchi wa wilaya tarafa ya Loliondo wameendelea kuumizwa kwa kupigwa na kushikiliwa mifugo yao bila sababu na timu za kutoka NCA pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, Mheshimiwa Raymond Mangwala. Amekuwa akitumia majeshi ya usalama pamoja na kamati ya usalama yake kuendelea kuwaumiza wananchi na badala yake kutoheshimu maamuzi yale ya mahakama. Msimamo wetu kama jamii, kwa mwenendo huu, kama jamii tunalazimika kuwahimiza au kuwataka mawakili waliokuwa wanaisimamia kesi ya jamii kurudi kwenye malango ya mahakama na kuwachukulia hatua za kisheria wote waliohusika kwa namna yoyote katika ukiukwaji wa haki hii ambayo mahakama iliipa jamii na kudharau mamlaka, kudharau maamuzi ya mahakama. Lakini pia kuwataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCA wanaowashikilia wale mifugo ambao jumla ni zaidi ya ng'ombe 1000 au mifugo 1700 na kuwaachia bila masharti ya aina yoyote, bila fine zozote, na wakiwa katika idadi ambao waliwakamata. Kwa sababu cha ajabu kule kwenye mazizi wanachanganya mbuzi na kondoo, wanaumiza, wanajeruhiana, na wengine kutokana na suffocation wanakufa kwa maana ya mbuzi na ndama. Sasa ni hatari na ni kinyume cha haki za wanyama. Tunaitaka pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro kutotumia majeshi yake kwa namna yoyote kuendelea kubinya na kutoheshimu maamuzi ya mahakama au kuendelea kusababisha majeraha, na badala yake alinde usalama wa raia na mali zao. Kwa umuhimu, tunaomba mihimili yote nchi hii, kwa Watanzania na dunia nzima, ifahamu kuwa wananchi wa Ngorongoro wameendelea kuwepo pale kwa kibali cha mahakama na wanapaswa kuheshimiwa, waitumie maeneo yale kwa malisho na shughuli zao za kawaida kama ambavyo mahakama iliruhusu. Na kama kuna changamoto yoyote watawala hawajaridhika nayo, warudi kwenye malango ya mahakama na sio kutumia nguvu walizonazo za dola kuwaumiza wananchi. Kwa ufupi naomba kuishia hapo na nikaribishe maswali.
Zungumza baadhi ya malalamiko hasa kuhusiana na eneo la Poriloti pale Loliondo.
Ndio.
Wanasema inakamatwa mifugo, hawapeleki mahakamani wala hawatozi faini, lakini inakaa muda mrefu wakiamini kwamba mahakama ilitengua maamuzi ya kufanya kuwa reserved area, kwamba pori la akiba, na wakaitaja ofisi yako kwamba inaendesha hizo operation. Ukweli uko vipi mheshimiwa?
Kimsingi niko sehemu mbaya, lakini hilo swala lilivyo haliko kama inavyozungumzwa. Lile eneo limekabidhiwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na hata hivyo walikuja tarehe 26 wakazungumza, walikuja ofisini kwangu, na unakumbuka kwa kipindi kile tulitoa zaidi ya mifugo nadhani 2000. Walilalamika tu. Sisi hatukupata ruling yoyote ya mahakama wala kitu chochote. Tarehe 4 ndio ikaletwa hukumu na wakili mkuu wa serikali. Bado niliongea na viongozi wa jamii, viongozi wa vijiji, baadhi ya madiwani, viongozi wa chama kwamba jamani, kitu kiko hivi. Manake sisi hatuna jambo lolote la kisheria tunaolijua kwamba kikoje, kwa sababu hatukupata oda yoyote. Kwa kila mmoja atimize wajibu wake. Lakini baada ya kutoka hapo basi tukaachana kwa mazingira hayo, sikuwa na lingine lolote. Alo?
Nakupata mheshimiwa.
Sikuwa na lingine lolote baada ya, kwa sababu kila kitu tumeshirikishana. Kwa sababu hata kikao hicho cha tarehe 4 ninachokizungumza nikamwambia jamani wenzangu, kama mna hukumu nisaidieni.
Na mimi kama kuna lolote niweze kujua, lakini kama mkuu wa wilaya sina taarifa yoyote official, labda kwamba kuna kitu hiki hii limeshatokea hivi, mimi sina.
Na wao hawajafanikiwa kuleta hiyo nakala ya hukumu.
Hakuna mimi hata wakuleta kwangu. Kilichotokea ni ile tu lililotokea ile nani press release ya wakili mkuu wa serikali.
Mm.
Kwa hiyo sisi huku ilivyo, kama serikali siwezi kuzungumza chochote kwa sababu swala la kimahakama lipo mahakamani na swala la kisheria liko kwa wakili mkuu wa serikali, na kama kuna jambo lolote la kisheria basi waulizane hao wanasheria.
Okay.
Siwezi kuzungumza chochote nje ya yale maelekezo aliyotoa serikali ni yale ya wakili mkuu wa serikali.
Sawa. Mwisho.
Kwa hiyo sisi inavyotokea mfano kama hivyo, walikuja wananchi wenyewe ofisini kwangu, wanahitaji wasaidiwe changamoto yao, tukaitatua changamoto yao kwa wao wenyewe kuja.
Mm. Okay.
Lakini ilivyotokea tena wameingia, kuna adha, kuna nini, tukakutana tena ofisini kama viongozi kushauriana na kujadiliana kwamba hiki kitu kikoje, lakini sio kwamba hiki kitu kuna maelekezo sijui kuna nini kuna nini. Hapo hapo ikawa imetoka press release ya wakili mkuu wa serikali.
Mm.
Sasa ilivyotoka, wewe unafanyaje? Mimi siko juu ya sheria, wala hilo eneo alisimamiwi na ofisi yangu pase wala ofisi ya RC pase, ni eneo ambalo wamekabidhiwa kisheria mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kwa hiyo inapotokea mna wasamehe mifugo bila kuwatoza faini wala kuwapeleka mahakamani, huwa ndo hekima ya vikao mnavyokaa ama
Sasa mfano hiyo mimi mpaka ilitokea hicho. Kwa nini ilitokea hivyo? Ni kwamba watu wamekuja kulalamika kwamba mifugo yetu imekamatwa, imeenda hifadhini.
Mm.
Sasa na sisi tuliingiza tukiamini eneo liko free,
Okay.
kwamba tumeshinda kesi kulingana na kesi inavyotoa. Mimi sijaiona hiyo ruling
Mm.
kwamba kama tumeshinda na sisi hatujaelewa, na hawa watu wengine wanakuambia hatujapata taarifa yoyote, kwa hiyo na sisi tunalinda eneo. Kwa hiyo walikuja kwa baba,
Yeah, okay.
wamekuja kwa baba, baba tumekamatwa, mifugo yetu imekamatwa.
Mm.
Na mimi nikawaita na wale watu wa eneo lingine, shida ni nini? Hao wanasema tumeshinda kesi, hao wanasema hatuna hukumu. Mimi ndio baba,
Mm.
hekima inayoniongoza hapo, kama huyu mtu hajaelewa hiki kitu tunamsaidiaje? Kama hana uelewa, basi mshaurini, muelewane hiki kitu, kuwe kuna mahusiano.
Mm.
Hiyo ndio busara ambayo ilitumika ili kwamba kusiwe na complication mpaka tutakapopata tafsiri sahihi ya kisheria.
Sawa. Mwisho kabisa, mheshimiwa, unawaambiaje sasa wananchi juu ya hicho ambacho bado?
Mimi niombe kama wana konsani yoyote wananchi au jambo lolote, ofisi ziko wazi, wasiishie kuzungumza kitu ambacho hawajafika ofisini. Wako waliofika ofisini ambao wamepata ufafanuzi mzuri, na tunashauriana vizuri na tunamalizana vizuri bila mkwaruzano wowote. Kwa mimi ninaomba kipindi hiki ambapo tunasema kesi ya msingi ndio itasikilizwa, inasubiriwa kusikilizwa, tuwe watulivu, tusubiri taratibu za kisheria zitasemaje, kuliko mkinzano ambao unakuwa unaendelewa wa huku na huku. Serikali haina nia yoyote ya kumdhuru yoyote au kumuumiza mtu yoyote. Tunaamini mifugo ni uchumi wa watu wetu, tunaamini kila kitu ni kinawasaidia hao wananchi wetu. Sisi kama serikali ni kusimamia sheria, kuhakikisha sheria zinafuatwa na taratibu zote kama zilivyo. Kwa hiyo hakuna utaratibu wowote wa kumuumiza mtu au jambo lolote baya kwa mtu au kitu chochote kilicho kibaya. Kama wanaona kuna jambo lolote linaenda ndivyo sivyo, sisi tuko maofisini, waje ofisini. Unajua wakati wote wanajua jambo lolote linaweza likafanyika huko, wanajua ni serikali moja kwa moja.
Mm.
Kuna vitu vingine hata sisi unaweza usijue, lakini wanapokuja wakikuelewesha ndio mnatatua hiyo changamoto.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo waitumie serikali, washirikiane na serikali. Sisi tupo tayari kuwasikiliza na tupo tayari kutatua changamoto zao, lakini sio kwa kujibishana kwenye mitandao au nini, vitu ambavyo unawezekana hata kitu kingine unakiona kwenye mtandao haukijui.
Mm.
Lakini wakija ofisini tunatatua changamoto zao kama tulivyotatua tulivyokutana kwenye hivyo vikao. Kwa hiyo kimsingi sisi mpaka itakapotoka nani hukumu sijui nini ya kimsingi, na mimi kama ofisi yangu Haishughuliki nayo. Hayo ni ya wakili mkuu wa serikali wakienda, lakini wakiwa wanataka ufafanuzi au jambo lolote, sisi tutatoa ushirikiano kuhakikisha ufafanuzi unapotoka kwenye mahala husika waweze kuupata, kuweza kujua nini ambacho.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.